Umewasikia hao? Alafu nyumbani, mkiwa nyumbani mnakulaga chakula au mnakulaga lishe? Lishe? Mna uhakika? Hivi sio mnakula chakula kweli? Ngoja kwanza. Kamwene. Hivi yale makande nimekula asubuhi pale nje ni chakula au ni lishe? Eh? Na ule uji ambao umekobolewa ni mweupe unang'aa, ungeweka chumvi ukampa mtoto. Umekula, umempa chakula au umempa lishe? Basi leo naongea kidogo kuhusu malezi ya watoto. Hebu sema malezi ya watoto. Malezi ni sayansi, sawa eh? Malezi ni sayansi, na ndio maana leo tuko hapa kuwapa ile taarifa za kisayansi. Kuna tofauti kati ya malezi ya mtoto na matunzo ya mtoto. Hivyo vitu huwa havifanani. Lakini asilimia kubwa ya Watanzania huwa tunatoa matunzo kwa watoto mengi. Hata wengi tumeshakosewa, huwa tumetunzwa badala ya kulelewa. Kwa hiyo wazazi wengi tumejikuta tunahangaika na maisha na uchumi na biashara, tunajikuta tunafanya matunzo kwa watoto badala ya kulea watoto wetu. Sasa malezi yana maeneo matano ya kuzingatia. Tena ameshatajwa, kuna mahali ameandikwa, ukisoma pale utayaona. Eneo la kwanza ni afya bora. Sasa tunaposema afya bora, simaanishi umpeleke mtoto hospitali tu. Namaanisha uhakikishe afya yake ya mwili iko salama, lakini na afya yake ya akili yake iko salama pia. Kwa hiyo kama umeambiwa umpeleke mtoto kliniki, aende kliniki apate chanjo, apate tiba zote. Lakini angalia pia mwitikio wa akili yake unapopokea taarifa na kuzigeuza kuwa taaluma. Hiyo ndio changamoto kubwa iko hapo. Kama mtoto unaishi naye, angalia uwezo wake wa kuelewa vitu pale nyumbani kwako. Nimeona vitu vitu mezani hapa. Atakuja mtaalamu kutuambia vinamaanisha nini hapa. Lakini kama anaweza kujua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni dada, ile pale ni kopo, hii mbili ukiongeza mbili inakuwa nne. Huo uwezo wa akili uende na hatua za ukuaji. Ukiona kuna tofauti kidogo, uombe msaada haraka. Kama tunategemea mtoto wa miezi 8 asimame, akifika mahali atambae au apige hatua, alafu akwako afanye hivyo, maana kuna shida kwenye akili, omba msaada haraka. Kwa hiyo kwenye afya bora, hakikisha mwanao ana afya bora kwenye akili yake, lakini na kwenye mwili wake. Eneo lingine la muhimu sana ni eneo la lishe. Afisa lishe amekaa hapa. Leo nitawaambia kitu cha tofauti sana. Hapo wewe ulipo sasa hivi, jinsi ulivyo, wewe jitazame tu. Jinsi wewe ulivyo ni matokeo ya malezi uliyopewa na mzazi wako. Japo wengine mtaniambia, oh, hapa hii ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli, lakini mzazi wako amechangia wewe ulivyo sasa hivi hapa. Kama alikosea kidogo kule, maana yake usingekuwa kama ulivyo hapo sasa hivi. Kwa hiyo kwenye lishe, hakikisha mwanao anakula lishe ile inayotakiwa kadiri inavyoshauriwa na maafisa lishe. Apate chakula kile chenye mafurushi yale yote 6. Hivi yako 6 eh? Chakula chenye mafungu yote 6. Alafu nikiangalia huko huko nayaona yote 6 huko. Hivi mnajua nayaona huko. Kazi ni maandalizi. Mnamwona na wewe anayepita huyo? Huyo anayepita kabeba mdudu gani? Amebeba kuku ambao ni nyama. Kwa hiyo ukichanganya hayo unapata mafungu yale lishe yote ya lishe. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa watoto wetu lishe bora na sio chakula. Tumeelewana hapo eh? Tuwape watoto lishe yenye virutubisho vile vya mafungu yote 6. Ukiangalia kwenye maafisa lishe tena kuna mahali kuna picha ipo sehemu fulani hapo, ukiangalia utaiona. Na hata hiyo mafungu 6 yote yako hapa sokoni. Sasa lishe inafanyaje kwenye ukuaji wa mtoto? Mama akiwa mjamzito asipokula hiyo lishe bora, mtoto hatakuwa vizuri kwenye ubongo wake akiwa tumboni mwake. Kwa hiyo atazaliwa mtoto ambao hajakamilika kiakili. Ukimwangalia ni mtoto wa kawaida kabisa, lakini uwezo wake wa kufikiria na kuamua huwa unashuka, unakuwa mdogo sana. Na ndiyo maana hata ukatili wa kijinsia sio rahisi kuuondoa kama hatutapata watu wanaofikiri vizuri. Kwa sababu ukimuona baba anampiga mke wake kwa sababu tu mboga imezidi chumvi au kwa sababu tu ameficha sabuni ya kuoga, huyo mtu maana yake uwezo wa kufikiri uko chini. Na matokeo hiyo ni matokeo ya kukosa lishe bora kwa mama mjamzito kabla hata mtoto hajazaliwa.
Alafu akaendelea pale alipozaliwa akaendelea kukua chakula ambacho sio chenyewe mpaka miaka 8. Kwa hiyo sisi tunashauri lishe ndiyo kitu cha maana kuliko vitu vyote kwenye ukuaji wa binadamu, kwa sababu unafanya ubongo uwe na uwezo wa kufikiri na kuamua mambo kwa wakati na mambo ya kujenga familia, kujenga taifa hili. Ukikosea lishe unapata vitu ambavyo wataalamu huwa hatupendi kuvitamka. Unapata viumbe wawili tofauti. Ukikosea lishe unapata kiumbe anaitwa mtu na mwingine anaitwa binadamu. Sasa yule ambaye amepata lishe bora kabisa anakuja kuwa mtu baadaye, ila yule ambaye alikosea atakuja kuwa binadamu. Sasa hapo hiyo changamoto ni ngumu kweli. Kwa hiyo tujitahidi watoto wetu wale lishe bora ambayo itafanya ukuaji wa ubongo uende sawa sawa, na hata akienda shule atafundishika, hamna haja hata kwenda tuition. Ukishapewa lishe bora kwa mdogo, hamna haja ya tuition kabisa. Utamuona tu anaanza kuelewa vizuri kuanzia akiwa mdogo kabisa. Anaelewa, ukiamka sana anaelewa, anacheza pia anaelewa, anaenda mpaka afika chuo kikuu akiwa anaelewa kirahisi kabisa. Lakini ili haya yatimie, ni vizuri wazazi watoto tuwaweke sehemu salama. Naenda kwenye eneo la tatu, linasema ulinzi na usalama wa mtoto. Kwenye malezi lazima mzazi ujue mwanao yuko wapi, yuko na nani na anaishi fanya kitu gani muda wote wa maisha yake. Usimwache huko mtaani. Hawa wasanii hapa wameimba kuhusu ubakaji, ulawiti. Sasa hivi huko mtaani kuna hali mbaya sana. Na kwa namna ya pekee mkoa wa Njombe mna kituo bora kabisa. Na nadhani kwa Tanzania ni cha kwanza. Hebu jipongezeni kidogo. Yaani waambie kweli, nimeenda hapo juu nimeona hicho kituo cha watoto hapo. Nimetembea hii nchi hamna mkoa sijawahi kwenda. Hicho hapo ni kituo cha kwanza cha Tanzania kiko hivi. Vingine haviko hivi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa soko hili kuwa na hicho kituo hapo juu. Kabisa. Ninaomba wazazi mkitumie. Wekeni watoto wenu hapo juu. Wewe uko hapa chini unafanya biashara yako, unafanya kwa amani kwa sababu unajua mtoto wako yuko sehemu salama. Ukimwachia usigeli kule ulikomwachia ujue ana afya gani. Alafu ujue usigeli ana tabia gani. Wasigeli wengine wachawi, wengine washirikina, wengine hawana malezi bora, wanawafundisha watoto wako tabia mbaya, wewe hujui. Mtoto wako njoo naye mweke hapo juu, akati ufanye biashara yako hapo, ukimaliza jioni mpitie mwanao, nenda naye nyumbani, unajua atarudi yuko salama kabisa. Kulikuwa kumwacha sema ni mbaya. Kwa hiyo kituo hichi naomba tukitumie tuhakikishe usalama wa watoto wetu uko sehemu njema, na wale wanaohudumia watoto wetu pale halmashauri inakuwa inawajua na tunafahamu mpaka elimu yao ikoje. Kwa hiyo namna hiyo watoto wetu wabaki kuwa salama kabisa na maisha yatakuwa mazuri. Eneo lingine ni eneo la malezi yenye mwitikio. Hapa naomba niongee leo kidogo na wanaume. Wakina mama Mungu alishawapa baraka za kulea watoto. Lakini wanaume kwa namna pekee wamekuwa hawashirikiani na kina mama kulea watoto wao. Nataka niwaambie ujumbe huu. Na mimi ni mmoja wapo. Kazi ya kulea mtoto sio kazi ya mama peke yake. Ni kazi ya baba na mama. Wote tushirikiane kulea mtoto. Wakati kazi imeshaisha, mko nyumbani mmepumzika, baba kaa na mwanao, cheza naye, jifunze kwa tabia yake, angalia anavyokuwa. Mtoto ajifunze kuwa hata baba huwa analea. Nataka niwaambie siri moja. Watoto wetu ni rasilimali zetu za kutulea sisi tukizeeka. Ukiwakosea leo, kwenye uzee wako kuna mahala utajuta. Watakuwa wanakukimbia wala hawakuoni kama una thamani. Kwa hiyo wakina baba, ukinunua zawadi ya mtoto lete mpe pale sebuleni, yuko na wenzake, yuko na mama yao. Usimpe kwa kificho. Hata ukileta kitenge cha mama, lete mpe pale mbele ya watoto wanaona. Watoto waone hata baba huwa analea. Leo naomba kitu, nawaambia kitu cha tofauti kidogo. Mtoto wa kike anajifunza kuwa msichana bora, kuwa mke bora wa mtu kutoka kwa baba yake mzazi. Nani alikuwa anajua hiyo? Na mtoto wa kiume anajifunza kuwa kijana bora, kuwa mume bora wa mtu wa baadaye kutoka kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo tunaenda kinyume. Wa kike anajifunza kwa baba, alafu wa kiume anajifunza kwa mama. Lakini watakuwa wajifunze wakiwa pamoja pale nyumbani. Ukitaka kugundua, leo nimepanda hapo juu kuangalia ndicho tunachokiongea hapa leo. Mtoto mdogo wa kike huwa anapenda sana kukaa na baba yake. Si kweli hiyo? Nani alishaona hiyo? Haiko hivyo. Maana yake anajifunza kwamba jinsia ya kiume ni jinsia njema, jinsia ya Mungu aliyotupa, ndio mpenzi wake Mungu aliyompa. Anajifunza kuamini kwamba mwanaume ni mtu salama kwenye maisha yake. Kwa hiyo akija kila kuwa mtu mzima, anakuwa rahisi kupata hata mchumba bora. Anakuwa rahisi kuamini mwanaume na kuishi naye. Na wa kiume anajifunza Kwamba mwanamke ni mtu bora, mtu salama, Mungu ndo kampa. Kwa hiyo itamrahisishia yeye kuja kuishi pia na mwanamke baadaye, kuja kuoa. Sasa pale ambapo mtoto anampenda baba, baba anakuwa mkali, baba anamfanyia ukatili, baba anambaka mwanaye. Hiyo maana yake unaharibu mpaka maisha yake ya baadaye, hata kuja kuamini mwanaume tena maisha yake yote. Sasa nataka niwaambie wanaume, kazi ya kulea lazima tujifunze kulea kwa sayansi na tupate taarifa sahihi kama Mungu alivyotujalia. Naomba tushirikiane kulea watoto, tukae na mama zetu tuwalee watoto wetu wote vizuri. Mtoto asiondolewe nyumbani kabla hajafika miaka 14. Najua matajiri mnaniangalia vizuri sana hapo. Matajiri hivi hampendi kunisikia. Kwa sababu nataka watoto waende boarding, waende Arusha, waende Kigoma, wengine waende China. Ila mimi nawaambia sayansi inavyotaka. Mtoto alelewe kwenye familia yake kuanzia mwaka 0 mpaka angalau miaka 8, alafu miaka 8 iendelee mpaka miaka 14. Baada ya miaka 14 mpeleke shule ya bweni. Aende Arusha, aende Moshi, atarudi tu. Akipata shida atakumbuka mama yake ni Mkinga, atarudi ya Njombe. Mama yake ni Muhehe, atarudi Iringa. Lakini ukimtoa akiwa mdogo, unaondoa ile attachment, unaondoa ule ukaribu. Kwa hiyo akienda, hata akifanikiwa kwa anakoenda, hataona thamani ya kurudi nyumbani. Na leo hii kuna watu wengi wa Njombe wako Dar es Salaam hawataki kurudi huku. Kwa sababu hawakufundishwa thamani ya Njombe, hawakufundishwa thamani ya kabila lao, hawakufundishwa thamani ya tamaduni zao. Kwa hiyo sasa wako Masaki wanakula bata, baba yake anateseka yuko Makete. Hawaoni thamani ya kurudi. Kwa hiyo tuwakumbushe kwenye malezi, tukumbushe watoto kuwalea kwenye familia maisha yao ya miaka 14 ya kwanza, ili wajifunze tamaduni, wajifunze mila, wajifunze desturi, wajifunze kupika, wajifunze kuheshimu wakubwa, wajifunze kusalimia, wajifunze hata kupenda rasilimali za nchi yao. Wajifunze kwamba makaa ya mawe yako Njombe ni ya kwao, ili wakienda huko wakishapata elimu waweze kurudi pia kuendeleza zile biashara za wazazi. Kama mama alikuwa anauza genge hapa sokoni, mtoto akakulia hapa, akaenda shule, akaenda Arusha, akafaulu, akirudi na elimu yake aje ageuze biashara yako ageuze kuwa duka la jumla, aje aifanye biashara yako kuwa kubwa zaidi, kwa sababu atakuwa na elimu. Usipomfundisha vizuri, akienda hata rudi, na sisi Wachaga tutamuoa alafu hata rudi hapa. Sasa utakuwa umepoteza. Kwa hiyo tujifunze kulea watoto katika tamaduni zetu, lakini tuwafundishe pia kazi tunazofanya. Tusifundishe watoto mila za nje, tuwafundishe katika mambo yale ambayo tunafanya sisi. Kama ni mfanya biashara ajifunze hiyo, kama ni mkulima ajifunze hiyo, kama anaenda kwenye vinyungu na wewe uende naye ajifunze hivyo. Akimaliza chuo kikuu akija atageuza kile kinyungu chako ulichokuwa unalima kuwa heka 50 za kumwagilia, kwa sababu atakwenda kwa elimu. Na hayo ndio malezi yenye mwitikio. Tujifunze kusoma tabia za watoto wetu na kuwasaidia kuzitumia kujenga taifa lao la siku zijazo. Sasa hivi tuna changamoto, kuna watu wengi sana wamesoma halafu hawasaidii taifa hili. Wako wengi tu, hata Njombe wapo. Ni kwa sababu hawakufundishwa kutumia akili yao kusaidia jamii. Wanafundishwa elimu itakayorudi nyuma kuja kusaidia kuinua Watanzania, kufanya maisha ya Watanzania kuwa maisha bora. Na nishukuru serikali imeanzisha programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndio hii tunayotekeleza leo hapa. Na afisa lishe anaisimamia hiyo kwa kushirikiana na afisa ustawi wa jamii. Lengo letu ni kuhakikisha malezi ya Watanzania yanakuwa malezi bora, yanayojali mali zao, yanayojali utu wao, yanayojali Utanzania wao, wanaweza kuja kusimama na kusema haya hapa ni Njombe, hili ni soko letu, hii ni biashara yetu, tuiendeleze, ijenge Njombe yetu. Sio watu unakaa, watu wanakuja kukaa hapa, unakuta wanakaa Njombe lakini wanafanana wa Marekani hivi. Yaani yuko hapa Njombe lakini kama Marekani fulani hivi. Lakini hataki mgogoro kule Iringa hajawahi kufika. Sasa hizo tabia za namna hiyo zitatuletea tabia hatarishi za ushoga na usagaji ambao kwetu hazitufai. Kwa hiyo eneo la malezi yenye mwitikio, kila mzazi afanye wajibu wake kuhakikisha watoto wetu wanakaa sehemu salama na wazazi washirikiane wote. Nimerudia kusema malezi ya mtoto ni kazi ya baba na mama, sio kazi ya baba peke yake wala ya mama peke yake. Kama inabidi mama kumlea peke yake au baba peke yake, basi jitahidi muone afisa ustawi wa jamii ili akushauri namna ya kufanya malezi bora kwa huyo mtoto. Ila malezi bora ya mtoto yatamtengeneza kuwa mtu bora baadaye, yanatakiwa atengenezwe na baba na mama, kwa sababu nimeshakwambia hapa, mtoto anajifunza maisha bora ya baadaye kutoka kwa baba yake na kutoka kwa mama yake kwa kugawana jinsia kama nilivyosema pale saa ile. Eneo la mwisho ambao ni eneo muhimu sana ni pale ambapo tunasema fursa za ujifunzaji wa awali.
Watoto wapate nafasi za kucheza. Narudia kupongeza tena mkoa wa Njombe kupitia mkuu wa mkoa na mamlaka iliyoko Njombe. Kwa kweli hichi kituo cha hapa kimenifurahisha sana. Nimekuta watoto wanaendelea wako kwenye mkeka kule juu kwenye ile carpet, wanacheza, wanaruka, wanaruka, wanafurahia. Ile ndio uchangamshi wa akili ya binadamu unapaswa kuwa vile. Watoto ili wakue vizuri kiakili wanatakiwa kupata uchangamshi. Uchangamshi unataka utoke kwenye michezo, wachezee vitu ambavyo viko mazingira yao, wasiletewe vitu vya kucheza kutoka Ulaya. Tafadhali sana, hapo tuelewane vizuri hapo. Ninaongea kama mwanasayansi wa sayansi ya ubongo wa binadamu kwenye ukuaji. Ili ubongo ukue vizuri, tunahitaji vitu vya kucheza kutoka kwenye mazingira ya watoto hao hao waliko wanakoishi, sio vya kununua vya Kichina. Najua nikiwauliza hapa leo, mwanao unanunulia nini, utaniambia kigari au kimdoli kutoka sokoni. Nataka nikufundishe kitu kibaya sana hapa. Ukileta kitu cha kucheza ambacho kimeshatengenezwa tayari, ni kigari kimeshatengenezwa, maana yake unafanya ile sehemu ya ubunifu wa kichwani ilale. Ile sehemu ya ubunifu ya kwenye ubongo inakuwa haina kazi, inalala. Na ikilala, maana yake baadaye unakuja kupata mtu mzima ambao hana ubunifu. Anaweza kama amesoma mpaka akawa profesa, lakini hana ubunifu kabisa. Na hii ndio tatizo kubwa la Watanzania leo. Kwa sababu niwape mfano rahisi tu. Nenda kwenye duka la dawa hapo nje, nenda kaangalia dawa ziko mle ndani, ngapi zimetengenezwa Tanzania? Karibia zote za nje. Kwa sababu tumeondoa ubunifu kwenye nchi hii. Watanzania wengi tumefundishwa kutumia vitu ambavyo vimetengenezwa tu. Hii ni hatari sana kwenye maendeleo ya taifa. Ni aibu kuwa na mtu ambaye ana PhD aliyosomea ufamasia, alafu mpaka Panadol tunaagiza India. Hii ni shida kubwa sana hii. Ni lazima tubadilishe hii kwa kupitia malezi, na tunaweza kupitia michezo midogo midogo tu. Hii ya kawaida. Kwa mfano hili soko hapa, nina hakika kama sijakosea sana, waliojenga hapa watakuwa Wachina. Lakini tunao maengineer hapa nchini, ni kuwawezesha tu kazi iwe nzuri. Kwa hiyo tujitahidi kulea watoto wetu kwa kuwapa michezo ya kucheza. Niombe mamlaka ambazo zinanisikiliza, yale maeneo ya kucheza ambayo yalikuwepo mimi nikiwa mdogo, hebu yarejeshwe, yasiyo ni parking za magari. Zile ni sehemu za kucheza za watoto kama zilivyoandaliwa enzi hizo sisi tukiwa wadogo wadogo. Watoto wapate sehemu za kucheza, wapige mpira wao wa makaratasi, wafurahi, wachangamshe ubongo, ubongo uchangamke, ili kuweza kuunda ubunifu wa mambo makubwa sana baadaye. Tuweze kupata wabunifu wa kujenga majengo kama haya, wabunifu wa kujenga kutengeneza magari, wabunifu wa kujenga mpaka ndege hapa nchini. Na hiyo tunaliweza kwa kuhakikisha malezi ya watoto wetu wanakuwa mazuri kabisa. Na sio ajabu siku moja tukapata mtu anayotengeneza ndege aliyotokea Njombe kwa kupitia malezi hayo. Na nadhani wazazi mmenielewa vizuri. Nimalizie kwa kusema wajibu wa wazazi ni wajibu wa Mwenyezi Mungu. Hakikisha unatimiza kazi ambayo Mungu amekupa ya kulea mtoto ambaye Mungu amekupa. Kuzaa ni kipaji ambacho Mungu ametupa. Hata kichaa anaweza akazaa, hata chizi anaweza akazaa, lakini kulea ni taaluma. Lazima upate taarifa kama hizi ili uweze kulea mtoto wako vizuri. Lazima upate taarifa kutoka kwa wazazi wako ili uweze kulea mtoto wako vizuri. Tusaidie taifa hili kwa kulea watoto wenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kuweza kujenga taifa hili siku zijazo. Asanteni sana. Lisha mtoto. Asante sana.